Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimesikia siku ya jana kwa mara yangu ya kwanza kabisa ya kwamba msanii nguri wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, amepata mpenzi mpya. Nikawa nimeshindwa kuamini kwa haraka. Diamond Platnumz amepata mpenzi mpya. Huyo mpenzi mpya anatokea taifa gani? Kwa sababu tumeona watu ambao wanao ni wale wengi ambao wametokea kwenye mataifa mengine, na ni wale ambao pia amekuwa akifanya nao wengine kazi, then baadaye urafiki ule wa kazi unabadilika na kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Sasa mara baada ya siku ya jana kuweza kusikia habari hiyo, ningesema sina budi kuifuatilia kwa undani zaidi, na sina budi pia kuweza kuhakikisha kwamba natambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mahusiano mapya ya Diamond Platnumz, na huyo mrembo ni nani, anatokea wapi, ana vigezo gani, na kwa nini pia Diamond Platnumz aweze kujikuta kwamba amezama kwenye dimbwi la mapenzi na mrembo huyo, kwa sababu tumeona kuna picha nyingi sana ambazo zimepigwa, kuna warembo wengi sana ambao wamemDM, lakini hatujawahi kusikia kwamba amemchagua huyu akamwacha huyu. Kwa kutumia akaunti
Wa Diamond Platnumz siku ya jana aliweza kushare na sisi moment hii hapa.
aliposti picha ambayo inamuonesha akiwa kwenye muonekano mpya, na kama tunavyofahamu ya kwamba kwa sasa ni kipindi ambacho hii video imetengenezwa tukiwa kwenye mfungo ambapo Waislamu wote duniani kote wanaungana pamoja na kuweza kuingia kwenye kipindi cha mfungo kwa ajili ya kujiweka karibu zaidi na Allah. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, nadhani mienendo ya wasanii nayo pia imekuwa ni sehemu ya mienendo ambayo imechange direction. Wasanii wamejileta na wamejiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, especially wale ambao ni wa dini ya Kiislam wamejiweka karibu na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan basi unakuwa ni sehemu mojawapo ya miezi ambayo itawapa kidogo mienendo mipya, wajitafakari, wajiuchunguze, waweze kuangalia ni hatua gani ambazo inabidi waziendee na finally waweze kufikia malengo yao. Ni moja kati ya moment ambazo wanazipitia. Sasa kwenye moja kati ya picha ambazo Diamond Platnumz ameshare na sisi ni picha ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa kwenye muonekano mpya, muonekano ambao unamweka zaidi mjini, lakini pia unamweka karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hauoneshi vitu ambavyo vitaleta madhara kwa wale ambao wamefunga. Maybe warembo ambao wanampenda zaidi wakajikuta kwamba wamekuwa na mawazo potofu yanayowafanya watoke nje ya rel ambayo itawafanya watoke nje ya maana halisi ya mfungo. Diamond Platnumz aliweza kuposti picha kadhaa ambazo ni hizi picha ambazo unazitazama, lakini hakuongea chochote kile. Lakini mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuandika hivyo, basi kuna mambo mengi ambayo yaliweza kujitokeza, kuna vitu vingi ambavyo viliweza kujitokeza, kuna watu wengi pia ambao waliweza kujitokeza wakaongea mengi, wakazungumza mengi, wakafanya vingi. Lakini miongoni mwa watu ambao walienda mbali zaidi ni mrembo Malkia Karen, ambaye alichoamua kufanya, alichukua picha za Diamond Platnumz zile ambazo alikuwa ameziposti na hizi ambazo unazitazama. Mara baada ya kuweza kuzichukua hizi picha za Diamond Platnumz akaziweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na mara baada ya kuweza kuziweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akawa amezisindikiza na caption, akasema love, akaweka alama ya love, then akaweka alama ya ua ya kopa, maua ya rose. Nakumbuka mrembo wangu anapenda sana kuniambia maua mojawapo ambayo yanatumika kuonesha mtu upendo basi ni maua ya rose. Na mara baada ya kuweza kufanya hivyo akamtag at Diamond Platnumz. Najua wale ambao wamekuwa pia wanafuatilia sana wale ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye mitandao ya kijamii, basi hiki ni moja kati ya vitu ambavyo watakuwa wameviona ya kwamba Diamond Platnumz alipiga picha zikapendwa na warembo wengi, na miongoni mwa warembo ambao walizipenda basi Malkia Karen alikuwa yuko mstari wa mbele kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alipendezwa na picha za Diamond Platnumz, na akaamua kuziweka kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, tena official mtandao wake wa Instagram. Na mara baada ya kuweza kuweka kwenye akaunti yake hiyo ya Instagram, basi wakajitokeza watu wengi, wakazungumza mengi, wakasema vingi, Mimi nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION pia naye aweze kutambua yale ambayo yanaendelea. Sasa DiamondPlatnumz bwana, na yeye ni binadamu, you know that, ni mtu ambaye anaona, anasikia, anatambua na ana uwezo wa kufanya pia. DiamondPlatnumz akaiona hii, akaenda kwa Malkia Kareen akamuonesha pia upendo ambao huu upendo ndio umezua gumzo. Alimshukuru, akaweka alama, akamshukuru tena kuonesha kwamba ameona kile ambacho Malkia Kareen amekifanya na amependezwa na kile ambacho Malkia Kareen amekifanya na yupo tayari kuhakikisha kwamba anaungana na Malkia Kareen kwenye kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na jani kila mmoja ambaye amekuwa ni mfuatiliaji, kila mmoja ambaye amekuwa akitambua yale ambayo yanaendelea sasa hivi, basi anaweza kusimama na kutueleza kwamba hali ambayo tunaendelea nao sasa hivi wa Tanzania ni hali ambayo inaonekana karibia na kila mwana HAS_BILLION. So hatuna budi kuweza kushare his moment. Sasa hivi DiamondPlatnumz ameweza kushare na sisi pia baadhi ya moment ambazo anazipitia, na hii ni moja kati ya moment ambayo pia anaipitia. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha kwamba nakuwa siruhusu habari yoyote ikupite bila wewe kuifahamu. Nikasema sina budi pia kuhakikisha kwamba ninaruhusu hili nalo liweze kuwa sehemu ya wewe na uweze kutambua yale ambayo yatakuwa yanaendelea. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki, nami nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea ili nawe pia uweze kuwa sehemu ya HAS_BILLION na sehemu ya wale ambao pia atakuwa anaendelea kuzipokea update zetu. Lakini pia ni kuinform tu ya kwamba sasa hivi DiamondPlatnumz yuko na shughuli zingine nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi tulitamani kufahamu nani ambaye anaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano mapya. Basi Malkia Kareen kwa upande wake ameweza kushare na sisi hii moment, na moja kati ya moment ambazo wana HAS_BILLION wamezisimamia kidete ya kwamba Malkia Kareen amezama kwenye penzi, Malkia Kareen ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, Malkia Kareen sasa hivi na DiamondPlatnumz wanakula sahani moja. We don't confirm this, lakini maisha inabidi yaendelee na hatuna budi pia kusogezea vile ambavyo tunakuwa tumevipokea. Basi kama moja wapo ya habari ambayo nimeipokea, nikasema sina budi kuweza kushare na mtu wangu na mrembo wangu pia ambaye amekuwa ni mfuatiliaji wetu wa HBTV, ili naye pia aweze kutambua yale ambayo yanaendelea. Kazi yangu mimi nishakwambia ni moja tu, kukuweka karibia na kila habari ambayo nakuwa nimeipokea. Najua pia kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba unakaa karibu na HAS_BILLION, lakini pia una subscribe na unabonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari yoyote ambayo mimi nitakuwa nimeipokea kwa ajili yako. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.